Tusishindane, wacha Mungu atushindanie, wacha Mungu atupiganie. Ila muhimu tuwaombee watumishi wa Mungu waliosema kwenye kweli, lakini pia hata viongozi ambao wanaipambania nini kweli. Wapo ambao ni wa kweli, wapo ambao sio kweli, ambao wapo kwa ajili ya maslahi yao true, but sio kitu kufanya wewe wapo kwa ajili ya maslahi ya watu.
Kataa watu kutekwa, na ushauri aliyoutoa askofu tunaukubali au tunaukataa? Nikamwona ponjoro mmoja.
Tuwaombe. We don't have another good place, a good moment to understand who is a good pastor or a good servant of God. Hichi kipindi cha utekaji na utekwaji ndio kipindi pekee cha kujua ni nani mtumishi wa Mungu. Maana mtumishi wa Mungu atajulikana kwa jinsi anavyoishi kweli. Maana mcha Mungu huishi kweli, maana Mungu ni kweli. Kwa kama hayupo kwenye kweli, ni bayana kwamba huyo sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo for this time we are going to know who is a real servant of God and who is pretending, the false and the true one. The time to know him now, to know them now. So I can say kipindi cha utekaji ndio hiki hapa, watu wanatekwa kama unavyoona, lakini nobody can stand and say something because we fear. Wako wapi wakina Shadrach, Meshach na Abednego waliokuwa tayari kudumbukizwa kwenye tanuru la moto kwa kuikataa kuiabudu sanamu, kukataa kuabudu miungu isiyo Mungu wa kweli? Sasa unapozungumza kuabudu uongo au kuishi uongo ni kuabudu sanamu. Na ukisema kweli, ukishikilia kweli, uko ndio kuamini umeokoka.
Urais sio uchifu. Samia anaweza kajiuzuru akaja mwingine bana. Lazima tuseme ukweli, tuambiane ukweli. Hatuwezi tukakaa hapa tukamung'unya meno. Rais kama hawezi kujibu hoja zetu, rais kama hawezi kuwasikiliza wananchi anaowaongoza, akae pembeni bana. Sisi hatubembelezani hapa.
Pia hekima ni jambo la muhimu sana. Uchaguzi wa maneno pia ni hekima, maana kila mamlaka iliyopo Mungu ameiweka, but wisdom is very important, how you express it. Sometimes you can be saying that you are saying something good, but how you deliver it, unakizungumziaje kile kitu? Je, unaweza ukaeleza jambo fulani lakini uka affect upande fulani. Kwa hiyo hiyo kukosekana kwa hekima pia ni tatizo. Kitu kama kuzungumzia utekaji, kukemea utekaji ni jambo ambalo ni la muhimu kukemea hilo jambo, kwa sababu hata ndugu zetu wa zamani hawakuunga mkono jambo lolote baya. Kwa hiyo jambo lote baya tulikemee, kwa sababu ndio jukumu la kanisa, ni jukumu la watumishi wa Mungu, ni jukumu la mashehe, jukumu la wachungaji, wainjilisti na mitume na manabii. Lakini how you express it, how you deliver it, unaelezaje? Unaweza ukawa unaeleza jambo lakini una affect upande fulani, au unaushusha thamani upande fulani. Ipo sasa unaweza ukawa unaongeza hasira za watu na ghadhabu za watu, mwisho wa siku mnakuwa mnaenda tofauti miongoni mwenu. But you have to say the truth about the
Mimi level za kutishwa na polisi nilishazipita miaka 10 iliyopita. Mimi sio kutisha na Wambura. Yaani hawa polisi ambao mimi nimeshinda kwenye corridor zao kwa miaka 10, nimeshindwa kwenye ofisi zao miaka 10, nimeshindwa kwenye vyumba vya mateso miaka 10, unawaleta kwangu wanitishe? Mimi polisi akinitisha nacheka. Na ndio maana wakati Wambura anazungumza uhaini, nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu nimeweka miguu juu ya meza na kunywa chai huku na tabasamu. Nishapita hiyo level ya kutishiwa na polisi. Namwambia huyu anayemtuma Wambura kwamba aje hadharani ajibu hoja zetu. Watu tunalalamika nchi imeuzwa, hatuoni rais akitoka hadharani kwamba yuko upande gani kwenye hii iga, anaunga mkono au la, amekaa kimya, naye ndio kiongozi wa mwisho. Sasa kama ameshindwa kuwajibika.